Baraza la Taifa la Mashirika na Taasisi Zisizo za Kiserikali wamefanya kikao cha dharura ili kujadili tuhuma zinazokumba taasisi hizo kujihusisha na kuhamasisha vitendo vya ushoga. Haya yanajiri baada ya utafiti uliofanywa na kamati ya Dr. Harrison Mwakyembe kuja na utafiti unaozituhumu baadhi ya taasisi na mashirika yasiyo ya kiserikali kufanya uhamasishaji kwenye vitendo vya ushoga na usagaji. Akizungumza, mwenyekiti wa baraza hilo Lilian Badi amesema kuwa baraza litafanya uchunguzi kwa taasisi zote zilizotajwa na kufanya mazungumzo na Dr. Mwakyembe ili wapate maelezo ya namna utafiti huo ulivyofanyika.
Sekta yetu imetuhumiwa kupitia vyombo vya mitandao. Tumepokea taarifa ya tuhuma juu ya uwepo wa shughuli za wadau toka sekta ya NGO zinazoeneza masuala ya ushoga na mengineyo kama ambavyo yameelezwa na Dr. Harrison Mwakyembe kwenye taarifa yake ambayo ameitoa hivi karibuni. Kama Baraza la NGO la Taifa tuna wajibu kwa mujibu wa majukumu ambayo tumepewa kisheria. Kwa hiyo hatua ambazo Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali tumezichukua ni kama ifuatavyo. Ya kwanza, tulifanya kikao cha dharura kama kamati tendaji, tukaijadili tuhuma ambayo imekuja kwenye sekta yetu ya NGO. Kikao chetu cha dharura cha kamati tendaji kilijadili na kuchanganua hali na kuweka maazimio ya utekelezaji kuhusiana na swala hili. Tumefanya pia kama Baraza la NGO la Taifa, kumefanyika mawasiliano ya awali na mashirika yote yaliyohusishwa kwenye taarifa iliyotolewa na Dr. Harrison Mwakyembe. Tumewaomba kwamba watuletee taarifa ya shughuli na kazi zao ambao wanazifanya kwa takribani kipindi cha miaka 5 iliyopita.
Pia amewataka wadau wa NGOs na taasisi hizo zisizo za kiserikali kuwa watulivu katika kipindi hiki na kwamba suala hili linahusisha sekta mbalimbali licha ya mashirika binafsi kunyoshewa kidole. Aidha, ametoa wito kwa Watanzania kuacha mijadala hii hadi pale tuhuma hizo zitakapothibitishwa.
Sasa ningeomba kama mwenyekiti wa Baraza la NGO la Taifa nitumie nafasi hii kutoa wito kwa mashirika yasiyo ya kiserikali na wana NGO wote kwa ujumla. Kwa sasa tunaziomba NGO zote kuendelea kuwa watulivu wakati swala hili linafanyiwa kazi. Lakini la pili, tunaomba ni vyema tukatambua kuwa swala hili ni mtambuka, si NGO tu waliohusika. Badala yake serikali pia kupitia vyombo vyake, wabia wa maendeleo, makundi mengine hata ambayo hayakutajwa moja kwa moja. Hivyo busara inahitajika katika kushughulikia swala hili. Kama Baraza la NGO la Taifa tunataka kulinda jamii yetu na tuna kiu ya kubaki tukiwa salama na swala hili lililo kinyume na maadili ya Kitanzania. Ni vyema tuungane na tuwe pamoja kuliko kujigawa na kuanza kunyoshiana vidole baina yetu katika sekta ya NGO. Tuepuke kuhukumu baadhi ya makundi ama taasisi hadi hapo tutakapokuwa na taarifa kamili na uthibitisho bila mashaka kuwa watu fulani au makundi fulani yamehusika.
Glory Mbwilo, Mlimani TV, elimu kwanza.